Kwingineko ni kwa KCB RFC ilitoa ubingwa wa mashindano ya raga ya wachezaji saba kila upande ya Kristie Sevens baada ya kuishinda Strathmore Leos alama 17-12 katika fainali iliyoandaliwa leo katika uwanja wa RFUEA Nairobi. Ilikuwa ni mara ya kwanza KCB kushinda taji hiyo ya Kristie Sevens kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019, ilhali Strathmore Leos walikuwa wakitetea ubingwa wa kombe hilo. Gabriel Ayimba alifungia Strathmore try ya kwanza, lakini KCB ikasawazisha kupitia kwa Brian Wahinya kabla ya Festus Safari kuongeza alama zaidi na kuipa KCB uongozi wa alama 12-5 ilipofikia wakati wa mapumziko. Mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Vincent Onyala alifungia KCB alama 5 zaidi katika kipindi cha pili na kuihakikishia ushindi licha ya Nigel Mainza kuifungia Strathmore try ya pili katika dakika za mwisho mwisho. KCB ilijizatiti na kuibuka mshindi. Kabras Sugar ilimaliza mashindano hayo katika nafasi ya pili kwa kuinyakua Nakuru alama 19-12, ilhali Impala ilitoa ubingwa huo kwa upande wa kinadada baada ya kuishinda Mwamba 26-7. Kabras inaongoza msururu huo wa kitaifa wa raga ya wachezaji saba kila upande kwa alama 80, alama 2 mbele ya KCB iliyo katika nafasi ya pili. Raundi ya tano ya msururu huo inatarajiwa kuandaliwa mjini Eldoret baina ya tarehe 2 na 3 mwezi ujao.